Ah, mzee baba.
Ambie ndugu yangu.
Nakuaje hapo?
Ya wakaa.
Rudi.
Safi.
Wapi unapandisha hivi juu?
Mimi naingia zangu rodi hapa.
Ah, la. Mimi kwa nimekaa huko. Watu piga story za mipira, sio unajua kile kijiwe akija kupoa.
Ah.
Alafu eti yule anasemaga sijui hapa Mandonga mtu kazi. Mimi sijui ndo junior. Sijui yule ni mwanae.
Yule ni mwanaye.
Naye anacheza ngumi.
Anacheza. Anacheza lakini hajawahi kupambana.
Ah.
Yaani hajawahi kupanda ulingoni, ndo mara ya kwanza.
Aje upande ulingoni. Ah.
Sema tu ndo hivyo maneno kama mzee wake.
Ah, da tumekaa pale. Leo si tulikuwa tunachambua na nini nyimbo za nani yule?
Nani?
Yule dogo mwenye rasta yule anaimba mweupe.
Fami.
Eh, leo ameachia nani EP yake. Ndio leo tuko tunazisikiliza pale.
Ah, kishacha hivi.
Oje, wewe kwani nani hujapata?
Nini?
Link hujapata?
Ah, link labda kwa sababu siko online. Sina bando.
Ah, ukiwasha data. Kamtumia linki kila mtu ana EP yake inaitwa My Voice.
Ah.
Sema uzuri wake kanifurahisha, kapeleka kidijitali.
Ah.
Audiomack ipo, Boomplay ipo, Deezer si wapi wapi wapi. Yaani kwenye digital platform zote nyimbo inapatikana.
Ah.
Mimi ndo
Sasa hivi kidogo basi kakua kwa sababu unajua kipindi kile YouTube tu alikuwa anachia ngoma.
yule sio wala. Yaani unajua changamoto watu wenye vipaji wanapenda kuimbia ndani.
Eh.
Ndio maana nikamwambia Fami, mziki biashara, unaweza usipate show lakini mitandao ya kijamii ikakusaidia.
Ika sure.
Umemwona Kusa kanunua Discover kwa sababu ya Audiomack. Kanunua Discover kwa sababu ya hizi hizi digital platform.
Digital platform zinalipa.
Hey, yani ujue mwangu maisha haya, maisha sasa hivi hapa ni technique tu.
Zinalipa.
Yaani unatakiwa uangalie mitandaoni. Alafu hivi mwezi ili niko serious.
Mm.
Mwezi mzuri wa kutangaza ndoa unaweza ukawa mwezi gani? Ukiacha na Januari.
Kutangaza ndoa ni mwezi wowote. Sema sasa sisi huku
Hapa Januari si unajua mambo mengi.
ja sasa sisi kwa sababu maskini kwa sababu maskini.
Ada nini nini eh.
Lakini mtu mwenye hela Januari ateteleki na ada anayo muda wote.
Oh.
Ndio kuna watu wenye hela saizi.
Ah, mimi nimezungumzia sisi, yani jamii yetu. Sisi si ndio watu wa kuchangisha changishana.
Sisi hapa tunaitoka kila siku tafuta hela ya kula mwezi usio.
Mimi nataka nioe mwanangu, sema ndo sija. Yaani nataka niangalie kati ya mwezi wa Pasaka mwezi wa 4, si ndio?
Pasaka na kutoka mwezi wa 4.
Eh, kwa hapo mimi nataka kati ya mwezi wa 5 ama wa 6.
Mm. Ah.
Nioe.
Mwezi wa sita mwezi mzuri kwa sababu mwezi wa sita wa saba hata watu wale wanayolima wameshavuna vuna.
Mm. Kwa tufanye wa 7.
Kwa hiyo ukifanya wa saba chakula kinakuwa kingi.
Basi poa.
Unakuwa michele inakuwa tayari ishaiva.
Eh, sema kweli. Nafanya mwezi wa 7 tarehe 28, birthday ya mamangu.
Mwezi wa saba.
Ndio siku hiyo bora hiyo hiyo.
Unaweza kuunganisha tuna matukio mawili.
Eh, pale inategemea watu wamechanga changa vipi, naweza nikamtafutia zawadi kubwa nikampa pale pale. Naye inakuwa ni siku ambayo asahau.
Kweli.
Eh.
Nakumbuka tu ndoa ya mwanangu ilikutokea hivi.
Demu mwenyewe unamjua?
Ah, wewe naye sasa unajua si vijana bwana unaweza kukuta demu wengi wengi au unaweza kukuta na huyu
Nani ule bwana? Yule nani ule? Yule white yule nakuaga naye yule Mchaga.
Feti.
Mchaga yule. Nataka nimuoe.
Ah.
Niweke ndani. Unaona nilijua tu mambo yako. Ndio tuweka ndani mwanangu pale. Kwa mazingira mimi nitakupanga, nataka kwanza nikae, si unajua mzee naye anakuja, nataka nikae na mzee tu yajadiliane afu tuone inakuwaje.
Ah.
Mimi nitakupanga basi, nitakupa info zote.
Sawa. Wewe kwani wewe KABILA gani?
Hmm?
Wewe KABILA gani?
Mimi mguu.
Maana unajua nikahisi kwamba unadanganya. Mimi najua wewe Mluguru. Ndio maana nimekuuliza hivyo kwa sababu gani unajua?
Mm.
Unajua kuna muda inatakiwa ufanye vitu vinavyowiana.
Ndio.
Vitu vinavyowiana hata kama sio Mluguru, at least hata ungekuwa una Mpogolo. Yaani ni watu ambao mnatokea sehemu moja, mna tabia zinazofanana. Umeelewa?
Sijakuelewa.
Yaani mimi ninachozungumzia hapa ni kwamba umefikiria nini kumuoa mtu wa Mchaga?
Ah, yule mimi najua naye yule, si nimesoma naye.
Mm.
Mimi nimesoma naye yule. Nimepiga naye olevu yule, tumekuja kupotezana advance. Yeye kaenda kusoma Mtwara, mimi nikaenda kusoma Songea.
Mm.
Hiyo ndio tukapishana, lakini tukaja kukutana tena chuo. Si unaelewa CBE pale.
Mm.
Hiyo ndo uzuri wake.
Ah, oh.
Mimi basi nitakupanga Mchaga yule. Wewe yani hapo cha kujua tu ni ule Mchaga tunamweka ndani. Alafu mimi natakaje unajua? Mimi sio kwamba nina shida na michango. Mimi si nimejenga Chanika. Mimi
Yaani huyo demu naye kaona ulichojenga.
mbona dakika ya mwisho nimempa hela ndo kaenda kumaliza na mafundi.
Ah.
Nimefungua mpaka fremu na yeye nimemtengenezea saluni pale, ana ofisi ya Tigo Pesa.
Ofisi yake ishaanza kufanya kazi kabisa. Ndio maana nasema nataka nimuoe ili moja kwa moja tuhamie kule. Kule mimi nina nyumba tatu. Nyumba moja losheni moja ambayo ya kukaa mimi na mke wangu, nyumba mbili nimetengeneza za wapangaji. Huku kuna vyumba 35, huku kuna vyumba 20. Na vyote vina wapangaji na yeye ndo anasimamia.
Ah,
Mwanangu, oya maisha haya mwanangu asikuongopee mtu. Ukipata mwanamke mwenye akili lazima tupambane sana.
unajua
Yule demu mpambanaji sana, hicho ndio kitu ambacho mimi kinanivutia. Pambanaji afu sio mtu. Afu sasa yule tunajua naye kashasema hawezi kuzaa mpaka awe kwenye ndoa. Sasa unajua bora tuoane tuanze kulea watoto. Sema mwanangu, Chanika viwanja vipo. Unajua nishakuwa mwenyeji. Madalali wa kule wote nawajua. Wewe kwa hiyo ukipata time.
Unajua siku zote ndio hapa ndo nakuja kuamini mtu anachekelea sana kifo chake. Umeona hata mvuta sigara huwa anaifurahia sana sigara. Yaani kumbe kifo kitu kinachokuua kumbe kinakuwa kitamu sana.
Kwa nini?
Hapo leo ndo nimegundua.
Kwa nini?
Ndio maana hata wengi wengi wanapenda mashisha.
Kwa nini? Mbona mimi sikuelewi? Kwa nini unasema hivyo? Kauli kama hiyo unasema ya nini?
Mimi nasema hivyo kwa sababu unajua hata
Najua nini?
kihistoria ukisoma historia, ukikaa na wakubwa na wazee waliopita waliotutangulia, wanakwambia kabisa kuna makabila sio ya kuoa, bora waoane wenyewe,
Kama
especially Wachaga au Wapare.
yaani kwa nini Mchaga asiolewe?
Na hivyo ulipokuwa na mali basi yako zinahesabika.
Oya, sikiliza Musa, tusije tukagombana mwanangu, nakuheshimu, tunaheshimiana, tusije tukagombana.
Na mimi hapa nakuheshimu alafu nathamini.
Tusije tukagombana. Aya wewe, afu mwanangu, hiyo old division rafiki yangu. Makabila sasa hivi hayako hivyo. Hawa watoto wenyewe wamezaliwa mjini, wamekulia mjini rafiki yangu. Sio kusema watu ndio wako hivi kama makabila hayo yalikuwa kama ilikuwa hivyo zamani, sio sasa hivi bwana.
Wana kile kitu chao kile.
Acha mambo yako ya ajabu ajabu bwana. Kwa hiyo unataka useme Wachaga hawataki kuolewa na kabila lingine.
Mtu haiachi asili yake. Wachaga wache waoane wenyewe, kwa sababu wenyewe hata wenyewe tu wanauana mali, yani wale mali.
Hawataki kuolewa kabila. Kwa hiyo hapo unataka useme kwamba mimi nikimuoa mwanamke nakufa.
Saizi hapa anakuvuta vuta uingie ndani sasa. Ukishafunga tu ndoa pap, hapo anakutoa sadaka, alafu nyumba kila kitu mali yake.
Wewe nisikilize nikwambie.
Saizi hapa hawezi kukua.
Wewe nikwambie kitu kimoja.
Saizi mbona anakupenda?
Nisikilize.
Ngoja. Saizi unaona anakupenda. Saizi anakupenda kwa sababu hajafunga ndoa na wewe. Mkishafunga ndoa na wewe, anakutafutia kama mtoto kadogo hapo. Hata akikuua, mali za nani? Mali za mtoto. Basi.
Mwanangu sikiliza, wewe Musa ndo mtu ambaye unaweza ukabadilisha maisha haya. Yaani unaweza ukasema kabisa tunatakiwa tuishi hivi, hatutakiwi kuishi hivi. Wewe sio wa kwenda kupiga vita makabila. Hayo makabila ni ishu za kizamani. Yaani ishu za kizamani, sio sasa hivi. Sasa hivi kabila lolote unaoa. Serious nakwambia, yaani sasa hivi.
Wewe kabila yoyote sijui unaoa, ushakuona migogoro ya wakulima tu. Wakulima tuna wafugaji hawajai kupatanaga. Wewe unasema vitu vya zamani wakati vitu hadi sasa hivi vipo.
Mwanangu nisikilize. Mimi siwezi kuangalia makabila kwenye ndoa yangu. Mimi demu nitamuoa Mchaga na Chanika nitaishi naye. Wewe ukitaka utahudhuria, usipotaka basi. Na mimi nilikuwa nataka nikupange hivyo mwanangu, niingie mazoezi uwe best man wangu, lakini unaleta mambo ya kipumbavu.
Mimi kwa best man nakuwa, naweza nikawa, lakini unakolea kwenye moto.
Sikiliza, sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi haiwezekani tuwe eti tuangaa uone unaniangalia mimi kisongonzi, unaniangalia eti kwamba mimi nachekelea kifo changu kisa naenda kumuoa Mchaga. Yaani kabila ndo, yaani ndo nataka useme. Sasa kama kunua sengeniua zamani.
Sasa zamani wewe kuona.
Mimi yule labda nikwambie ukweli, umemuona yule? Yule mimi biashara yake ya kwanza mpaka ananunua gari mimi hapa. Sangeniua zamani. Acha ushamba bwana.
Yaani umesikia kama
Wewe usipende kuangalia issue za makabila, alafu hivyo vitu vilishapitagwa na wakati.
sawa, mimi kama best man mimi nakuwa.
Usiwe sitaki mambo, mimi nitamwangalia mtu mwingine yote. Sitaki.
Umesikia Nanga? Kama umenichagua mimi ni best man, swala tu